Karibu Tuzo Online.
Nilitoa maelezo ya awali. Ndugu yangu Harubu hapa amesema yeye mpira umelala, mimi hapa kwangu mpira umeamka. Amezungumza hapa jambo ambalo imekumbusha zamani sana masuala ya Lucky Ranger kule. Tulishiriki sana kwenye mipira ile, ndio ilikuwa mipira yetu ya kuchangamsha mji. Nina uzoefu mkubwa sana kwenye masuala ya mpira. Nimeshiriki mpira kwenye ngazi ya chini kabisa kwa maana ya vilabu vya mtaani mpaka kufikia ngazi ya TFF. Kwa wale ambao hawafahamu, mimi nilikuwa ni mmoja kati ya wajumbe wa mwanzo kabisa wa shirikisho la soka baada ya kubadilishwa kutoka FAT kwenda kwenye TFF. Na nimekuwa humo mpaka mwaka 2012 kwa sababu ambazo zilinizuia kuendelea kushiriki kwenye shirikisho. Nina uzoefu wa kufanya shughuli za michezo, semina, mafunzo mbalimbali ambayo nimeyapata ndani na nje ya nchi. Nikianza kuelezea nchi hapa inaweza ikawa ni kitabu kirefu sana, lakini sio chini ya nchi 35 ambazo nimefika kwa ajili ya mafunzo yanayohusu michezo. Kipindi ambacho mimi naingia kuwa mwenyekiti, klabu yetu ilikuwa ina wastani wa mapato kama kiasi cha bilioni 4.5. Lakini leo tunapozungumza klabu yetu inaweza kukusanya mapato ya zaidi ya bilioni 13. Mfano mdogo tu, majengo ambayo tunayamiliki pale, majengo mawili yalikuwa yanaingiza wastani wa milioni 40 hadi 100 kwa mwaka. Sasa hivi tunaingiza milioni 500. Na hii ilifanyika baada ya kushirikiana na wajumbe wenzangu kuhakikisha kwamba tunaifuta mikataba iliyokuwepo pale, na kwa bahati mbaya sana wengine ambao wanashiriki kwenye kampeni ya kunipinga ndio wale wale ambao walikuwa wananufaika na hiyo mikataba. Kwa hiyo nadhani inaweza ikawa ni njia za kutaka kurudi pale. Uongozi wa juu wa Simba ni bodi, na bodi ile inaendeshwa na wajumbe ambao wanatoka kwenye upande wa wanachama waliochaguliwa, lakini kuna wajumbe ambao ni wanachama pia lakini wameteuliwa na mwekezaji. Kikao cha bodi ambacho kilifanyika tarehe 23 au 25 Septemba mwaka 2020 kilipokea taarifa kuhusu basi lililokuwa linamilikiwa na klabu ya Simba. Basi hilo ilionekana kwamba lina ubovu na linatakiwa lifanyiwe matengenezo. Bodi ikaamua kutoa maelekezo kwamba badala ya kutumia gharama kubwa kutengeneza basi hilo, hilo basi liuzwe. Lakini taratibu za uuzwaji wa hilo basi zilisimamiwa na management kama ilivyokuwa ni wajibu wake kwamba inasimamia maelekezo yote yanayotolewa na bodi. Na tukumbuke kwamba wakati maamuzi hayo yanafanyika, mimi sikuwa mwanachama, sikuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba na wala sikuwa ni mjumbe kwenye bodi ya Simba maamuzi hayo yalipofikiwa. Utaratibu wa uuzaji ulikwenda kwa mujibu wa taratibu za kimanunuzi ambazo mimi si muhusika wala si msimamizi. Basi hilo mimi sijui linamilikiwa na nani hivi sasa, kwa sababu sio wajibu wangu, na si hili basi la kwanza. Simba imeshakuwa na mabasi mengi tu. TBL walitoa mabasi na Costa na Hiace, hayajaulizwa na sijui yanamiliki nani. Na kabla ya hapo wapo wafadhili wengi tu. Azim Dewji aliwahi kutoa gari, Mohamed Dewji aliwahi kutoa gari, na wengineo wengi, nani Shika Mkono aliwahi kutoa gari, na wapenzi na mashabiki wengi, wengi tu wamewahi kutoa magari, na mpaka leo hakuna anayeuliza hayo mabasi yanamilikiwa na nani. Sasa leo hii kwa nini mimi niulizwe hilo basi nimejiuziaje? Yule ambaye ana ushahidi, haya ni masuala ya kijinai. Mtu yoyote mwenye ushahidi afungue mashtaka kwenye vyombo vya kidola ili hatua zaidi zichukuliwe. Lakini sio unakaa unatengeneza propaganda tu kwamba fulani amejiuzia kitu fulani. Zipo propaganda nyingi tu, na mimi naweza nikazisema kwamba na wao wamejimilikisha vitu vilivyokuwa ni mali ya Simba, lakini mimi sio mtu wa aina hiyo. Mimi ni mtu ambaye nasimamia katika weledi na ukweli, na ninachosema tu ni kwamba mmiliki Mwendeshaji mimi sijui, na taratibu za kimanunuzi tulizipitia kwenye bodi tukaona zilifuatwa na basi hilo liliuzwa kwa kufuata taratibu. Kuhusu kukosa furaha, mimi nimekuwa kiongozi kwa miaka miwili kama nilivyosema, lakini uongozi huu msimu wa kwanza tulichukua ubingwa tena kwa vikombe vyote, upande wa wanawake, upande wa FA kwa maana ya shirikisho, upande wa ubingwa. Msimu wa mwaka jana tumepoteza, ni kweli, na kupoteza huko si kwa sababu tu ya mimi kuzembea. Haiwezekani kwamba bodi nzima ya wakurugenzi ya Simba inayosimamia timu, management nzima inayosimamia timu, benchi la ufundi na wachezaji, bado ionekane tu kwamba mimi ndiye ambaye ninahusika zaidi. Hilo si jambo la kweli. Timu yetu sote, kupoteza timu inatokea bahati mbaya, tunapoteza na ndio mchezo ulivyo, kama ilivyo Simba na timu nyingine tu nyingi duniani ambao wanaamini katika ushindani wa kweli, lazima wanapoteza na wakati mwingine wanashinda. Kwa hiyo niseme tu kwamba tutatumia nafasi inayofuata kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri kwenye mashindano yetu. Tunazungumzia kuifunga timu moja ambayo iko hapo mitaa ya Jangwani, sijui nyingine Lipuli, sijui nani. Hatuzungumzii Simba katika uongozi huu tumeweza kufanikiwa kuingia kwenye hatua ya makundi mara ngapi? Tumecheza robo fainali mara ngapi? Kipindi hiki ambacho bodi hii imeshika uongozi kwa miaka minne, Simba imechukua ubingwa mara zote ukiondoa msimu uliopita, na msimu huu haujaisha. Lakini hao hao ambao tunapingana nao ndani ya klabu ndio wanaotukatisha tamaa, tukate tamaa wa kupoteza ubingwa kabla hatujafikia mwisho. Tunaamini kabisa tukishirikiana tutafanya vizuri, tutachukua ubingwa, bado ligi inaendelea, na labda wao watuambie wanatumia mbinu gani kupima kuona kwamba Simba haiwezi kuchukua ubingwa ikiwa bado mechi zinaendelea kuchezwa na ligi haijafikia mwisho. Tumekabidhi team management ndio inayosimamia timu, na management imekabidhi benchi la ufundi ndio ambayo inasimama hapo. Na haya ni kweli ni mabadiliko ambayo yanahitaji muda wa watu kuyaelewa. Unajua, wakati mwingine na mimi huwa najiuliza, sio kuwepo tu kwenye mechi ambazo zinachezwa mikoani. Kuna baadhi ya mikoa nimekwenda, kuna baadhi ya mikoa sikuwahi kwenda kwa sababu nyingine mbalimbali ambazo ni za kibinadamu na kazi pia. Na swali anaweza akaandika barua akaenda ofisi ya management wakajua nani aliuziwa hilo basi, na zaidi ya hapo basi ina registration, unaweza ukaenda kwenye vyombo vyenye mamlaka ya kiserikali kwa maana ya TRA au polisi, LATRA, wapi, ukauliza mmiliki wa hilo basi ni nani. Mimi siwezi kuhusika na hilo, lakini ninachojua tu mimi ni kwamba utaratibu wote wa kimanunuzi ulifuatwa. Lakini kuhusu swala la kwanza kwamba klabu ina budget, klabu inayo budget, lakini kwanza nitoe uelewa mmoja. Maana umesema hapa vitu kwamba kuna Simba mbili. Hakuna Simba mbili. Simba ni moja tu. Lakini upande wa mwekezaji na upande wa wanachama tumejenga kitu kimoja ambacho kinasimamia klabu yetu, kwa maana kwamba upande wa management unasimamiwa moja kwa moja na bodi, na bodi ndiyo inayosimamia maelekezo yote ambayo yanatolewa kwa management, na hii management ndiyo secretariat inayosimamia utendaji wa kila siku. Kwa hiyo secretariat ipo, lakini swala la mkurugenzi wa wanachama, mkurugenzi wa wanachama alikuwepo, lakini kuna matatizo fulani fulani ambayo yalijitokea, lakini hayajafika mwisho. Huwezi ukamreplace mtu kabla hatua za mwisho kwa yule ambaye amesimamishwa kumalizika. Kwa hiyo tunaendelea na hilo, itakapokamilika aidha atarudishwa kazini au atatafutwa mtu mwingine. Kwa sasa kaimu mkurugenzi wa wanachama yupo. Ingine hii tafsiri ya kusema kwamba mwenyekiti hana mamlaka, mimi naona kwamba hii ni kama tusi kwa wanachama wa Simba. Mwenyekiti wa klabu yupo na mwenyekiti wa klabu anayo mamlaka yake, ikiwa ni mmoja kati ya wajumbe wa bodi ambao wanasimamia uendeshaji wa timu wa kila siku. Hizi ni kauli za kuudhi, na mimi ningependa tusiendelee kutumia hii kusema kwamba mwenyekiti hana mamlaka. Unataka mamlaka gani awe nayo mwenyekiti wakati anashiriki kwenye utoaji wa maamuzi yote ya utendaji wa kila siku wa klabu?